Unapokwenda kuchoma utashuhudia watu hapo watakavyoanza kudondoka, utashangaa mwenyewe. Unatembea umebeba matakataka kwenye mwili wako, tunataka tuyachome. Kuta limeandikwa jina lako. Kama unaishi mbali, kama unaweza, mimi Jumapili nitakuja nayo yote, ni wewe mwenyewe. Kwenye bodaboda unakaa nyuma takataka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunafanya vile vya kijinga kijinga, ambavyo vinaonekana vya kipuzi puzi, alafu inaenda kuleta majawabu makubwa yenye heshima, yenye heshima. Amen. Tunaelewana vizuri? Muda wetu unatukimbia sana. Haya, tumalizie sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 4:13.
Neno la Mungu linasema, tukisingiziwa twasihi,
Anasema nini? Tukisingiziwa twasihi.
tumefanywa kama takataka za dunia, na
Unaona maneno hayo? Ndio maana unasingiziwa. Kumbe mtu anayesingiziwa amefananishwa na takataka. Wewe nakwambia unafikiri mchezo tu. Wakorintho wa kwanza hiyo.
tukisingiziwa twasihi,
Tukisingiziwa twasihi,
tumefanywa kama takataka za dunia
tumefanywa kama takataka za dunia.
na tama ya vitu vyote hata sasa.
Rudia vizuri.
Tukisingiziwa twasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa.
Na tama ya vitu vyote hata sasa. Ni wangapi wao wanasingiziwa hata jambo hajalifanya anaonyesha yamefanya? Nyosha mkono. Yaani unajua kabisa kwamba hili sijafanya, sijahusika, lakini wanakuambia ni wewe mhusika. Nyosha mkono. Sema Bwana Yesu niangalie. Wewe ulikuwa shahidi. Ubaya walionivisha, wewe ulikuwa shahidi ya kwamba ukoo wa kwangu wamenifanya takataka. Ninatangaza kwa mkono huu nitafagia takataka zote zilizo ndani yangu, na kwa neno lako Isaya 1 mstari wa 25, kwa mkono wako umesema utanitakasa takataka zote zilizo mwilini kwangu, ndivyo utanitakasa na takataka zitaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo umesingiziwa, umefananishwa kama takataka. Wewe usifikiri tu watu wanakusingizia ovyo ovyo. Uwe ni wako unasingiziwa, uwe mtu wa madeni, uwe mtu wa kutafuta usivione unavyovitafuta, usiwe mtu wa kuthaminiwa, usiwe mtu mwenye uthamani wote. Kila neno lako hata likiwa zuri ukiongea mbele za watu lidharauliwe, likataliwe, lisisikilizwe. Unatoa ushauri, unaweza kunyosha mkono mbele ya mwenyekiti kama vile hakuoni. Huko kwenye kikao cha wamama, mwenyekiti, mimi na jambo hapa, akikuona anakuangalia na macho, shusha mkono. Anakupigia na macho. Nini? Anajua pointi zako hazina chochote. Kumbe wakati mwingine una cha maana cha kuongea. Nini? Wewe ni takataka ya utakataka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Simama sasa. Chukua hiyo mifagio yako miwili, ichukue.